Baraza la madiwani la manispaa ya Kigoma Ujiji limewasimamisha kazi watumishi wa manispaa hiyo kwa kushindwa kusimamia majukumu ya idara zao na kuisababishia halmashauri hiyo kuingia kwenye migogoro na wananchi. Akitangaza uamuzi wa kusimamishwa kwa watumishi hao, meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Baraka Lupole amesema kuwa hatua hiyo inakuja ikiwa ni miongoni mwa hatua zilizochukuliwa kukabiliana na migogoro mbalimbali ambayo watumishi hao wamekuwa sehemu ya chanzo cha migogoro hiyo na kufanya wananchi kulalamikia halmashauri kuendesha shughuli zake binafsi bila weledi. Waliosimamishwa ni pamoja na aliyekuwa mkaguzi wa mji Victor Julius ambaye imeamuriwa kurudishwa shuleni kufundisha, kaimu afisa mipango miji wa manispaa Steven Ambrose ambaye pia ni mtathmini wa halmashauri ambaye inaelezwa kushindwa kusimamia majukumu yake na kusababisha kuongezeka kwa migogoro ya ardhi, ambapo pia madiwani wamesema kuwa wako tayari mtumishi huyo kufanya kazi tena kwenye halmashauri hiyo. Mwingine ni afisa ardhi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Ismail Sadik ambaye anatuhumiwa kutoa vibali feki vya ujenzi, kutoa vibali vya ujenzi kwenye maeneo ya wazi na kushindwa kusimamia kwa weledi majukumu yake, hivyo kukuza migogoro ya ardhi kwenye manispaa hiyo.
Lakini tumebomoa soko lile la Manga, nyie wenyewe ni mashahidi. Kamati ya fedha pamoja na baraza la madiwani waliamua kwamba maeneo hayo vibali visitolewe kwa yeyote yule kujenga maduka ya biashara, kwa sababu yale maeneo sio maeneo yanayozunguka soko, sio maeneo ya biashara, ni maeneo ya kuishi, ya makazi. Lakini kwa dharau, kwa majivuno yao, wanaendelea kutoa vibali vya ujenzi. Lakini pia tulitembelea lile eneo, tumegundua kuna watu wengine wanajenga bila vibali vya ujenzi, lakini bila hata ramani, lakini wakiwepo maafisa hawa wa mipango miji. Hili ndilo lililopelekea kuchukua maamuzi magumu kwa watu hawa. Lakini kubwa zaidi, huyu bwana Ismail Sadiki alishiriki kuihujumu halmashauri kupitia kiwanja chao yeye anapozaliwa, kukitoa kwenye makazi kwenda kwenye biashara nje ya utaratibu. Lakini pia alibadeti tarehe za manunuzi ya kile kiwanja na mwaka, akasema kwamba kiwanja kile kiliuzwa mwaka 2018 na wakati huku kikiwa kimeuzwa mwaka 2021 22. Hivyo kupelekea kwenda kumdanganya kamishna wa ardhi wa mkoa kwamba eneo lile tayari lilishabadilishwa matumizi kutoka makazi kwenda biashara nje ya utaratibu, na huku akijua yeye kama mpango miji kwamba sheria zinamtaka kabla hujabadilisha matumizi natakiwa upite kwenye vikao halali vya mpango miji. Hivyo kamati na baraza, kamati ilipendekeza kwamba baraza liamue kwamba bwana Ismail Sadiki asimamishwe kazi. Lakini tumeenda mbali zaidi kuwa kwamba kwa vile hao watu wamekuwa wakihujumu halmashauri kwa muda mrefu, kuanzia bwana Stephen Ambrose pamoja na bwana Ismail Sadiki, halmashauri haitaki tena kufanya nao kazi katika halmashauri hii. Kwa hivyo, kwa vile tulikuwa na wataalamu wanaojua sheria wamesema kwamba sisi sio mamlaka yao, kwamba mamlaka yao yako chini ya TAMISEMI, Wizara ya Ardhi. Hivyo sisi sio mamlaka yao, lakini sisi kama baraza la madiwani, na hii ardhi ni ya wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, tumeona kwamba hawa watu wasipotupisha kwenye maeneo yote yataendelea kuisha, lakini pia tutakuwa tunakosa sehemu ya kujenga hata zahanati, shule, vituo vya afya pamoja na mambo mengine.
Kwa hivyo hawa watu watupishe kwenye halmashauri yao yetu, wao waende kwenye halmashauri zingine nje ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo nimtake mkurugenzi kuanzia kesho hawa watu wasionekane katika ofisi zile za halmashauri.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.